Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimama na Dar es Salaam Young Africans wakiwa katika mpango kabambe ya kubadili mfumo wa uendeshaji, mkutano mkuu wa wanachama wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans unatarajiwa kufanyika mwezi wa 5 mwaka huu endapo hali ya ugonjwa wa corona itakuwa imedhibitiwa, na hii itakuwa ni hatua muhimu sana kwa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema michakato mingine ya ndani inaendelea kufanyika ikisimamiwa na kamati inayohusika na jambo hilo. Awali Dar es Salaam Young Africans iliitisha mkutano huo Februari 16 lakini haukufanyika kutokana na mkanganyiko wa kisheria kulingana na katiba ya Dar es Salaam Young Africans. Na Yanga imedhamiria kubadili mfumo wake wa uendeshaji wa klabu hadi kufikia mwishoni mwa msimu huu wa 2020. Hata hivyo, Dar es Salaam Young Africans imejinasibu kufuata utaratibu tofauti na ule unaotumiwa na watani zao wa jadi Simba Sports Club ambao wametangulia katika mfumo wa hisa na tofauti inaonekana katika uendeshaji wa klabu yao. Wakati hilo likiwekwa sawa sawa, basi Dar es Salaam Young Africans na GSM wanaendelea kufanya mambo yao mazuri kwa ajili ya msimu ujao wa VPL na michuano ya kimataifa. Mipango yao shatashata inakuja baada ya msimu huu kusajili na kutaka ubingwa, lakini mambo hadi sasa yanaonekana kwa kila dalili yameenda kombo. Hivyo Dar es Salaam Young Africans inataka kukiimarisha kikosi chake na kuwa cha kutisha zaidi chini ya mdhamini wao GSM. Tayari hadi sasa mkali wa vihendo uwanjani Bernard Morrison ameongezewa mkataba wa miaka 2 na zoezi hilo linaendelea kwa nyota wengine ambao mikataba yao imemalizika, na kocha Mbelgiji Luc Eymael amependekeza kuendelea kubaki nao kwa ajili ya msimu ujao wa 2020-2021. Huenda katika dirisha kubwa la usajili mwezi Juni kukawa na surprise kubwa sana, kwani mshambuliaji Heritier Makambo aliyetimkia kunako timu ya Horoya AC anaweza kurejea tena Dar es Salaam Young Africans na kuwajaza upya mashabiki. Chanzo ndani ya Dar es Salaam Young Africans kimebainisha kuwa tayari mazungumzo na Horoya AC yameanza kuangalia uwezekano wa kumrudisha Makambo hata kwa mkopo ili atue tena Jangwani kwenda kuwajaza mashabiki. Mbali na Makambo, kiungo mwenye uwezo mkubwa uwanjani kutoka Mtibwa Sugar Abdulhalim Humud naye anatajwa, huku mpachika mabao hatari wa Namungofc Reliant Lusajo aliyewahi kukipiga Jangwani na sasa akidaiwa kugoma kuongeza mkataba na Namungofc. Mambo yakienda sawa chini ya GSM, Yanga itatisha zaidi. Mashabiki, wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa tu kukaa mkao wa kula, kwani msosi tayari umeiva. Yanga inajiimarisha zaidi huku wakiamini lazima wachukue ubingwa wa Azam Sports Federation Cup ili waweze kushiriki kikamilifu katika michuano ya kimataifa msimu ujao baada ya ubingwa wa VPL kuonekana kuelekea mitaa ya Msimbazi. Basi hizo hapo ni habari njema kabisa kwa wana wa Dar es Salaam Young Africans. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.